Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Kristo Yesu. Na kusalimu ndugu yangu, naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, upo salama katika mwezi huu, mwezi wa ushindi, mwezi wa kutuweka juu zaidi, kutuweka imara zaidi. Na mimi nimekuja leo nikikueleza kitu kimoja na kukumbusha, najua utakuwa unafahamu, lakini nataka uweze kutazama hii jambo katika ulimwengu wa roho zaidi. Ndugu yangu, hivi naomba nikuulize swali. Unaelewa ya kwamba hakuna victory bila ya kuwa na battle? Hakuna ushindi pasipokuwa na vita. Hakuna ushindi pasipokuwa na vita. Lakini pia nataka ujue kwamba hakuna shujaa pasipokuwa na mapambano. Yaani unaposema victory yoyote, ushindi wowote, maana yake kulikuwa kuna vita, kulikuwa kuna mpambano, ushindi ukatokea. Ushindi huo umekuja baada ya kwamba kuweza kumshinda yule ambaye ulikuwa unapambana naye. Na unaposema kwamba shujaa, tunaposema warrior, shujaa, maana yake ya kwamba ni mtu ambaye ameweza kupigana vita nyingi sana na hizo vita kashinda, kaweza kupigana mapambano makali sana na hayo mapambano ameweza kuyashinda. Huyo tunamuita warrior. Lazima upite kwenye changamoto, lazima kuwe kuna mpambano ili uweze kupewa hivyo majina hayo ambayo ni victory, ni ushindi, na a warrior ambaye ni yule mshindi shujaa. Ndugu yangu, nafikiri unaweza ukawa hujui, pale ambapo mbingu zinakutaja, pale ambapo mbingu zinataja jina lako, pale ambapo mbingu wanakutaja wewe kwa jina lako, pale ambapo mbingu zinatamka tamko juu ya baraka yako, juu ya mafanikio yako, juu ya destiny yako, future yako, kwamba wewe utakuwa nani, wewe ni nani na mafanikio yako yatakuwaje, ndipo hapo shetani huwa anaanza kufanya kazi yake. Nataka utambue hiyo leo. Tukumbuke katika kitabu cha Ayubu, unakumbuka kwamba Ayubu alikuwa ni kimya, maisha yake yalikuwa yanaendelea vizuri, alikuwa yuko vizuri na ana pesa, alikuwa ni tajiri, lakini by the day Mungu amemtaja Ayubu, ndipo changamoto zilipoanza. So by the time mbingu zinakutaja, zinakurecognize, zinakutamkia mema, mbingu zinapokutamkia, jue kwamba hapo vita lazima itokee. Na hiyo vita huwa shetani anashtuka. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unashtuka, ni wachawi, mapepo, shetani, yani jumla nguvu zote wanashtuka kwamba hey, huyu mtu anafahamika, yuko recognized katika ulimwengu huu, ngoja tumshughulikie, ngoja tumpime basi. Ndio maana Ayubu akamtokea yale yaliyomtokea. Lakini katika yote Biblia inasema mwisho wa siku, katika yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi na wala hakuacha kumwacha Mungu katika hayo mambo yake yote. Na tunaona baada ya ile changamoto akawa a warrior, akawa shujaa ambaye aliweza kupata baraka nyingi zaidi ya zile za kwanza. Hiyo ni halisi kabisa hata katika maisha yetu. Pale mbingu inapokutaja wewe katika ulimwengu wa roho, hushtuka na kuanza kukushughulikia. Lazima waanze kukupima katika kupambana na wewe, kuhakikisha kwamba hufikii wala hubaki katika ile level ambayo Mungu ametaka wewe uwepo. Kwa sio wakati wote ambapo unapitia katika changamoto ni wakati wa kuweza kulalamika. Sio wakati wote ambapo unapitia katika changamoto ni wakati wa kuweza kulaumu na wakati wa kuanza kulia tu. Ndio maana ukiangalia katika Biblia Mungu anatuambia kwamba usiogope mara nyingi sana. Anakuambia uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, kwa maana mimi niko pamoja nawe popote uendapo. Uwe shujaa na moyo, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana yake Mungu anajua kwamba kuna kipindi utapita katika wakati mgumu sana, lakini mwanangu, nipo na wewe, usiogope. Uwe shujaa, uwe hodari, ngangari, kaza moyo. It's fine, unapitia katika changamoto, it's fine, ni magumu, it's fine, yanaumiza, it is fine. Lakini katika hicho kipindi Mungu naye anataka ajitwalie utukufu wake kupitia wewe. Tunasikiliza stori za mababu, tutasema kwamba tunasikiliza stori za mababu, wanatusimulia namna ambavyo waliishi zamani, waliweza kushinda vita, waliweza kufanya nini, wafanya nini. Tunasikiliza zile stori. Vipi kama hawa mababu zetu wasingeshinda hizo vita? Vipi kama wasingeshinda hizo stori, tungezipataje? Tungezisikia wapi? Hakuna mtu anataka kusikiliza mtu dhaifu dhaifu. Hakuna mtu anataka kusikiliza stori za udhaifu dhaifu. Ulimwengu wa sasa kila mtu anataka asikie fulani alipita katika changamoto hii, katika changamoto hii alipopita alitokaje? Kwa sababu ulimwengu huu umekuwa ni ulimwengu wa changamoto na ulimwengu ambao baada ya changamoto watu sasa wanatafuta majibu ya zile changamoto. Majibu hayo watayapataje? Majibu ya hizo changamoto watu watayapata kutokea kwa wale washindi. Majibu ya hizo changamoto watu watapata kwa watu ambao ni mashujaa, ambao walipambana, walipigana, wakaweza kuvuka. Ndio wale ambao sasa wanapitia katika changamoto watatafuta majibu kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tumekuwa tukipita katika changamoto na wengine wamekuwa hata wakiweza kufuru, kusema Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona nasali sana, lakini so sometimes Mungu anakuweka katika waiting season ili aweze kukufundisha vizuri, aweze kukunyosha, aweze kukutengeneza. Sometimes akikupima, akikuangalia na kile ambacho unatakiwa kupewa huko mbeleni. Listen my friend, Mungu akikupima na kukuangalia na kile unachotakiwa kukipata huko mbeleni, anaona kabisa bado utoshei, kwa lazima akuminye vizuri zaidi. Lakini kumbuka katika Biblia kijiti kinaungua lakini hakiteketei, kinawaka moto lakini hakiteketei. Tafsiri, hali mojawapo ya kugundua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, utapigwa katika kila kipigo lakini hutateketea. Hiyo maana yake Mungu yuko pamoja na wewe. Maanake Mungu yuko na wewe katika hayo mapito na anakuacha tu katika training season. Uko katika training, uko katika mafunzo. Kubali kufundishwa. Kubali kufundishwa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu pia wale anaowapenda huwarudi. Katika kuwarudi maana yake anakuvuta. Katika kuvuta kuna vitu vingi sana pale ambavyo wanahitaji ujifunze, ikiwemo kuwa karibu sana na uso wa Mungu, ikiwemo namna gani ambavyo unaweza ukaangalia. Kwa mfano, nimepita katika changamoto nyingi sana ambazo kwa hali ya kawaida, kwa binadamu wa kawaida ungeweza hata kuweza kujitundika ukajinyonga ukapotea, lakini baadaye kuja kugundua kwamba hichi kipindi kuna kitu Mungu anakiandaa huko mbeleni ambacho anahitaji niwe tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa. Ni mafunzo mengi katika hicho kipindi unapokuwa unapitia. Katika kipindi tunasomaga kwamba wanaambia japopita katika bonde la uvuli wa mauti. Mwanangu, hiyo ni kipindi cha kujifunza, kipindi cha kufundishwa. Bado Bwana atabaki kuwa taa na mwangaza wako, bado atabaki kuwa mlinzi wako, atabaki kuwa mshindi wako wa kushindia. Lakini ni kipindi kigumu cha kukufunza na kuweza kukutoa real you, yani kutoa ile uwezo wako wa ndani, kwamba sasa tuone ule uwezo wako wa ndani. Sometimes unaweza kuwa unaishi katika uwezo ambao sio wenyewe wa kwako, ukawa una vitu vikubwa zaidi ambavyo unaweza ukadeliver katika jamii na ikawa majibu kwa jamii inayokuzunguka, lakini kwa sababu ulikuwa uko katika comfort zone huwezi kujua hicho kitu. Kwa sometimes Mungu anatuminya ili kwamba ule nguvu yetu ya ndani, ule uwezo wetu wa ndani uweze kutoka sasa nje, ili uweze kuangaza kwa jamii nzima inayotuzunguka na iweze kuwa faida kwao. Katika hicho kipindi utajifunza vitu vingi sana. Nimekwambia namna ya kwanza utakachojifunza, kitu cha kwanza utakachojifunza, utajifunza kuwa karibu na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza sana. Hicho kipindi sasa, kuna namna mbili. Wana wa shetani katika hicho kipindi kigumu Huwa wanavutika zaidi kwenda kwenye maovu, lakini wana wa Mungu katika hicho kipindi kigumu zaidi huwa wanavutika kwenda kumfuata Bwana. Na kushauri ndugu yangu, ukipita katika ugumu wa maisha, ukipita katika ugumu wa jambo lolote lile, uwe katika jaribu la ugonjwa, uwe katika jaribu la kiuchumi, uwe katika jaribu lolote lile unalolipitia la maisha yako, na kushauri ndugu yangu, kuwa karibu na Mungu. It is a long process, it takes a long process ya kukufundisha wewe, ya kukaa chini na kunyenyekea, lakini it's very worthful. Ina faida sana na ni ya thamani sana kuliko kukimbilia ule upande mwingine. Ni cheap, ni rahisi, ni chap chap, lakini una majuto mbeleni. Biblia inasema ipo njia mtu aionayo kwamba ni njema machoni pake, lakini mwisho wake ina uharibifu. Si kila njia unayoiona ni njema ni salama, mwishoni huwa inakuwa na uharibifu. Kwa kuwa makini sana unapopita katika changamoto. Angalia, je, unakuwa karibu sana na nani? Ukiona unavutwa kwenda kwenye uovu zaidi, kwenda kwenye kuloga, kwenda kwenye uharibifu zaidi, ukiwa katika matatizo, badala ya kukaa magotini pa Mungu, elewa kwamba wewe unapotea na utakwenda kwenye uharibifu zaidi. Lakini wakati wa changamoto, hakikisha unakuwa karibu magotini pa Mungu mpaka wale watu wako wa karibu wakuambie kufuru Mungu ufe, lakini bado utawaambia hapana, kama yeye aliniumba, yeye ndio aliyenileta hapa duniani, nitabaki kumtumikia yeye, kwa maana yeye ni Mungu wa wakati wote, wakati wa mvua, wakati wa jua, wakati wa hali ya njaa, wakati wa shibe. Yeye ni Mungu wa kipindi, wakati wowote. Kuwa karibu na Mungu sana. Kwa hiyo hicho kipindi utajifunza, na ukiwa karibu sana na Mungu utajifunza mambo mengi sana. Na niamini, unapokuwa karibu sana na Mungu, uovu unakukimbia. Unapokuwa karibu sana na Mungu, marafiki wabaya wanakukimbia. Unapokuwa karibu sana na Mungu, uharibifu wote unakukimbia. Yaani vitu vyote vibaya vitakukimbia. Sometimes utajikuta uko peke yako, utajikuta umebakia peke yako mpaka utasema jamani, mimi nina matatizo gani? Kuna shida gani? Mbona najiona niko mwenyewe tu? Kuna nini? No my friend, Mungu anakuandaa. Kwa hiyo pale hakuna kitu chochote kibaya kitakachoweza kusogelea. Hakuna. Marafiki wabaya hawezi kusogelea. Hali zozote zile mbaya haziwezi kusogelea. Yaani hicho kipindi inakuwa ni wewe na Mungu. Watu wanaweza kuona kama umechanganyikiwa. Watu wanaweza kuona kama umepoteza mwelekeo, lakini elewa wewe nini unakifanya. Elewa wewe safari yako unaikimbilia wapi. Ni kipindi ambacho unatakiwa uwe karibu sana na Mungu, ili unapopanda kuwa karibu sana na Mungu, vitu vingine vyote vinaweza kukuta. Ni kipindi ambacho tunapita ili kuweza kufanyeje. Ukiwa karibu sana na Mungu ni kipindi ambacho ni kama dhahabu inakuwa inapitishwa kwenye moto, inakung'utwa ule uchafu, inakung'utwa ule uchafu, unakuwa ni clean pure, ambayo unakuwa tayari sasa kuweza kusimama katika lile kuu. Kuna roho za mafuatilizi nyingi ambazo zitakufuatilia, lakini Mungu atakusaidia, utaweza kuvuka. Kwa hiyo kitu cha kwanza nakushauri, wakati unapopita katika changamoto zako, kuwa karibu sana na nini? Na Mungu. Utajifunza kuwa karibu na Mungu. Jambo la pili ambalo utaweza kujifunza na ni utajifunza kwamba katika ulimwengu huu, ulimwengu unaendeshwa rohoni, then inakuja kumanifest mwilini. Lazima utajifunza hicho kitu. Utajifunza kwamba mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa roho kabla ya chochote kuonekana. Angalia hata katika kitabu cha Mwanzo utaona Mungu kabla hata Mungu hajashuka kuja kuweza kuiumba dunia, kulikuwa na kikao huko juu katika ulimwengu wa roho. Na sasa twende tukamfanye mtu kwa mfano wetu sisi, tukaja kuumbwa sisi. Lakini pia ulimwengu ulikuwa ni mkiwa, Mungu akaja akatamka neno, lakini ilikuwa ni discussion, ni kikao ambacho kilifanyika huko mbinguni katika ulimwengu wa roho. Kwa sometimes kuna vikao ambavyo wewe unakaliwa, wewe hujui, you never know that. Lakini kwa sababu wewe unaishi katika mwili zaidi, ndugu yangu, utapigwa na kunyanyaswa sana kila siku.
It's fine, watu tunaishi nao hivi na you can see tunaishi nao sawa hivi katika mchana, lakini usiku kuna watu wanabadilika, wanakuwa kitu kingine kabisa ambacho wewe hata ukijui. Kuna watu wanabadilika usiku, wanakuwa ni kitu tofauti kabisa ambacho hauwezi kuamini, hata huyu ndio yule kweli, huyu ndio yule, kitu tofauti kabisa. Wakiingia katika spiritual realm, unakuta mtu anabakua ni kitu tofauti, sio yule anayekuchekea hivi mdomoni. Kule ni mtu mbaya kuliko unavyoelewa. Vitu vingi vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Baada ya hapo ndo utakuta magonjwa yanatokea, utakuta vifo vinatokea. Baada ya hapo utakuta ndio umaskini unatokea. Kuna watu wanakaa wanajadili katika ulimwengu wa roho, then wanakushona wewe katika ulimwengu wa kawaida. Hivyo basi na wewe lazima jifunze kuwa vizuri katika roho. Jifunze kusali kuliko kitu chochote. Omba Mungu akujalie Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Sometimes huwezi kuomba wewe peke yako, wewe unaweza ukaomba tu ambavyo akili yako inakutuma, lakini ukinena kwa lugha Roho Mtakatifu akakuongoza katika maombi yako. Sometimes unaweza ukaomba na ukaharibu ukavuruga vitu ambavyo hata wewe mwenyewe usingeweza kuvuruga kwa kunena kwa kuongea kwa kawaida. Kwa omba msaada wa kiroho, omba msaada wa kiroho. Jambo lako lolote kabla hujalifanya, omba msaada wa kiroho. Kipindi hicho unatakiwa ujifunze kufunga sana na kuomba sana. Jifunze kuwa karibu na maombi. Pambana vita ya rohoni kwanza. Tuonane vizuri mchana, lakini pambana na wewe vita ya rohoni. Wanaamka usiku kupambana na wewe amka usiku kupambana. Wanarusha manuizo na wewe rusha vya kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba nguvu ya Mungu. Anzia na wewe kutengeneza rohoni. Anzia kunuiza na wewe kutokea rohoni. Nuiza, jitamkie mema, tamkia baraka. Unatamkiwa mengi mabaya ya kuweza kuzuru, lakini je, umewahi kujitamkia mema? Unajua wenzako wanakutamkia mabaya kiasi gani? Jifunze, jambo lolote linaanzia katika ulimwengu wa roho. Kwa unataka maisha yako yawe vizuri, anzia rohoni. Unataka shule iende vizuri, unataka chochote kile unachotaka, anzia rohoni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anzia rohoni, ndiko mchezo ulipo. Hii kawaida hii, kuna wengine watashindwa katika ulimwengu wa roho, wakishindwa watakufuata physical, ndio utakuta wataanza kurushia maneno, wataanza kufanya vitu vingine. Mwingine anaweza kaja hata akakupiga, anaweza kaja, yani ukiona hiyo akakutukana, ukiona hiyo imeshafikia hatua hiyo, elewa kwamba kuna ulimwengu umemshinda. Kwa hiyo anapata hasira sasa, anakuja na tunajua ukisha hasira tunaelewa maana yake nini. Kwa akipata hasira akija, unajua kabisa kwamba tayari kitu kimeeleweka. Ndivyo mambo ambavyo yanafanyaje, yanakwenda. Anzia rohoni, pigana vita rohoni, usilale ndugu yangu. Ndio maana Yesu alisema, aliwaambia wale wanafunzi wake kati ya panda mlimani kusali, akasema jamani, yani mmeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja tu, hata kwa saa moja tu. Na pia sehemu nyingine alisema kesheni mkiomba, kwa maana kwamba adui yuko macho saa zote. Kutukeshe tukiomba saa zote. Omba, omba, omba. Tafuta muda wako wa kuomba usiku, tafuta muda wako wa kuomba mchana. Tembea muda wote katika mwili, lakini uwepo rohoni all the time. Kila kitu sio cha kukiangalia katika macho ya kawaida. Angalia kwa macho ya kawaida hivi, lakini jiulize katika macho ya roho. Jambo unaweza ukatamkiwa ukalipokea kama kulipokea kawaida, lakini kumbe mtu aliyekutamkia katamka kalileta kama roho kabisa. Elewa kwamba maneno ni roho. Kwa hiyo kumbuka, kuna wakati gani wa kuweza kulikataa, kuna wakati gani wa kuweza kulikanusha kabisa. Kuna siku moja kuna sehemu moja nilikuwa nimepanga na sasa yule mwenye nyumba nafikiri alikuwa anatumiwa, akaongea neno moja kwamba wewe ni utakuwa wa kushindwa tu maisha yako yote. Sikumlazia damu, kwa sababu neno kama hilo ukikubali, umelisikia na umetamkiwa na ukalipokea, ukasema wewe, ukaishia tu kuongea kawaida, ndugu yangu, linakuwa neno ni roho.
Lipinge mbele ya macho yake pale kwamba mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, haijalishi niko katika hali gani, lakini mimi ni mshindi na sio wa kushindwa, mimi nitashinda. Sio wa kudondoka, mimi nitashinda. Neno la Mungu linasema tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Neno la Mungu linasema kwamba fedha na dhahabu ni za Mungu, za kwake. Kwa kama mimi ni mwana wake, na kwenye Biblia sehemu nyingine inasema kwamba kama sisi ni wana wa kwake yeye, je, tuna haki ya kupata vya kwake? Kwa una haki ya kupata vya babako, una haki ya kupata vya babako. Hakikisha tu wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali, kanusha chochote utakachoambiwa kibaya, kanusha mbele ya huyo mtu aliyekutamkia hapo hapo. Usisubiri kesho au baadaye. Mjinga wewe, mwambie katika jina la Yesu mimi sio mjinga, mimi na akili, niko fresh tena kuliko unavyoelewa. Usikubali tamko lolote baya likakuingia. Neno lolote ni roho. Kwa pinga vitu katika ulimwengu wa roho ili visiweze kujidhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Viko vinavyokujia kwenye ndoto, pambana navyo kwa maombi. Vipo ambavyo vitu vingi vinalishwa katika ulimwengu wa roho huko kwenye mandoto, kwenye nani, lakini pambana navyo katika ulimwengu wa roho kwa maombi. Omba, omba usiku, omba, omba, omba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ambalo utajifunza katika hicho kipindi, utajifunza kuhusiana na sadaka. Ukiangalia katika imani nyingine, imani za upande wa ajili ya uchawi, wanatoa kafara sana sana, ndugu yangu, sana kuliko unavyoelewa sana. Katika miungu mingine wanatoa kafara, wanatoa kafara hata za kuchinja. Kuna watu wengine wanajitoa kabisa, anasema mimi najisikia I'm very proud kuchinjwa kwa ajili ya taifa, ili kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya nini, ili kwamba mafanikio yaweze kutokea. Kwa anakuwa yuko proud. Na kuna jamii nyingine, familia itakayotoa mtoto kwa ajili ya kuweza kuchinjwa kwa ajili ya ukoo au ya nini, yani familia ile inajisikia yenyewe iko very proud, wanajisifu hivyo. Kafara, sadaka, very serious kwenye sadaka. Kwa sasa sadaka ni kitu ambacho tangu Agano la Kale tunaona katika Ibrahim. Ibrahimu alipandishwa cheo na kuwa baba wa imani kwa sababu ya sadaka, moyo aliyokuwa nao wa sadaka kwa Mungu. Sadaka kuna namna mbili, unatoa sadaka katika moyo wako, unatoa sadaka katika sadaka za kawaida, lakini anza utoe moyo wako kwa Mungu kama sadaka, lakini pia toa sadaka kama sadaka za kawaida. Kuna sadaka nyingi, mafungu ya kumi, kuna sadaka nyingi za malimbuko, kuna sadaka nyingi. Naisema siku moja nitakuja kuwafundisha somo la sadaka na namna ambavyo mimi sadaka imeweza kunisaidia katika maisha yangu mpaka hii leo imenichomoa katika matatizo mengi. Sadaka. Sadaka ni kitu cha msingi kuliko chochote. Hicho kipengele usikiruke ndugu yangu katika maisha yako ya imani. Mungu wetu pia anapenda kutolewa sadaka, kwa sababu sadaka sio kwamba Mungu anachukua zile pesa, hapana, ila zinasaidia katika kueneza ufalme. Unapotoa sadaka ni nguvu ya ufalme. Unapotoa sadaka ya fedha, asante Yesu. Unapotoa sadaka ya fedha unaongeza nguvu ya ufalme, nguvu ya kiroho. Katika ulimwengu wa roho, sadaka ni kitu cha msingi kuliko chochote. Maana kabla ya kitu chochote kile, Mungu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila muaminie aweze kuokolewa. Kwa hiyo Yesu alitolewa kama sadaka. Alivyotolewa kama sadaka, nafikiri unaona shughuli inayoendelea saizi. Katika jina la Yesu Kristo, tukitamka chochote kile kinafunguliwa na tunakuwa huru. Sadaka is very important, my friend. Toa sadaka kanisani, toa sadaka moyo wako kwa Mungu, utaona mafanikio. Ni muhimu sana. Toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka muhimu. Usione kama unafaidisha mchungaji, hapana. Ukishaona, yani wewe ukishika sadaka unataka kwenda kutoa sadaka, unajiona kama unamfaidisha mchungaji, umeshapigwa ndugu yangu.
Hiyo ni siri kubwa sana iko hapo kwenye sadaka. Vingi vinaenda kufanikiwa kwa sababu ya utoaji wa sadaka. Sana. Toa sadaka. Kwa sadaka yako Mungu ataweza kufanyaje? Kukusikia. Kwa sadaka yako miungu inapenda kutolewa sadaka. Hiyo miungu mingine na Mungu wetu mkuu pia naye anapenda kutolewa sadaka. Nimekuambia kwa nini tunatoa sadaka? Tunatoa sadaka kwa ajili ya kuimarisha nguvu ya kiroho, nguvu ya ufalme. Utatoa sadaka, makanisa yatajengwa. Yakijengwa makanisa, watu wengi watahubiriwa. Wakihubiriwa watu wengi, watu wengi wataokoka. Wakiokoka watu wengi, manake nini? Ufalme wa Mungu umefanyaje? Ndivyo hata katika upande wa kule, wakitoa wale makafara, wakimwaga damu, nao kuna nguvu yao inaongezeka. Unavyotoa sadaka, nguvu inaongezeka. Tawasimulia, kuna siri ipo katika kutoa sadaka. Hata katika upande ule pia, usizanie kwamba ni sadaka tu wanatoa, wanachinja, wanafanya nini, hata fedha pia wanatoa sana sana, wanatoa sana. Na siku moja nikawa nimeenda kanisa moja. Nilipofika pale kanisani pale, wana utaratibu wa kwamba kipindi cha kwanza kabla ya mchungaji hajasimama kuna sadaka ya kwanza inatolewa, alafu baadaye kuna sadaka nyingine tena inatolewa. Sasa mwingine anaweza kaona ile sadaka ya kwanza kama vile ni changamoto, yani mbona hii kanisa na masadaka mengi hivi? Hapana ndugu yangu, tajifunza kwamba sadaka ya kwanza inakaribisha uwepo wa Mungu na inakuletea usikivu pia. Sadaka ile ya kwanza. Nilijiuliza nikasema, Mungu, nisije nikakufuru nikaongea kitu kibaya, naomba nifundishe ni nini hiki. Nikakumbushwa kwamba ndugu yangu, hata wanaoenda kwa mganga wa kienyeji kabla ya kusemewa chochote kile, anaambiwa rusha pesa hapo chini, kwa anarusha kahela pale papa, akirusha ile hela, alafu baada ya kurusha ile hela, baadaye sasa wakati wa tiba tena kuna sadaka ambayo ndio inatolewa, ndio inafuata sasa mambo ya makafara, mambo ya nini na vitu kama hivyo, lakini pia hata fedha inafuata. Kwa the same thing, unavuta uwepo, inakusaidia katika hiyo hapo. Usi neglect hiyo kitu. Shukuru Mungu, leo nimekupa hiyo siri ya hata hizo sadaka. Unakuta kanisa kuna sadaka si za unabii, si sadaka za nini ambazo ziko makanisani. Very fine, shiriki katika hizo sadaka, toa hata kidogo kidogo, toa toa toa. Mungu anaangalia moyo. Kumbuka yule mama mzee mjane alienda alitoa chenchi tu vidogo, tofauti na wale wengine ambao walikuwa wanajitamba, wanatoa nini, wanafanya na wanafanya, lakini Yesu akasema kwamba yule pale ndo katoa kikubwa zaidi. Nini kinaangaliwa pale? Ni moyo. Moyo wa kutoa ndicho kinachoangaliwa pale. Sadaka, toa sadaka ndugu yangu, hamna negotiation hapo. Toa sadaka za shukrani, za nini, zozote ziko sadaka za aina nyingi sana sana sana, sadaka za ulinzi, sadaka za nyingi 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 nyingi, inategemeana na kila kanisa limecategorize hao, lakini zote zipo kwa ajili ya kujenga ufalme fulani, ufalme fulani, yes. Lakini kitu kingine katika hicho kipindi ambacho utakachojifunza, nimekuambia unajifunza kwanza kuwa karibu na Mungu, unajifunza kwa pili kwamba mambo yote yanaanzia katika ulimwengu wa roho, ndivyo unapata katika ulimwengu wa mwili. Lakini pia unajifunza ishu ya sadaka, kwamba utoaji wa sadaka, namna gani sadaka ambavyo inakuwa ina nguvu katika hicho kipindi. Lakini pia Mungu katika hicho kipindi anataka kuonyeshe kwamba yeye ndiyo kwanza kabla ya vitu vingine vyote. Yeye ndio kwanza hao. Katika kipindi cha changamoto huwa marafiki wanakukimbia, unakimbiwa na watu wote, wengine watakukimbia, hata ndugu watakukimbia. Utaanza kuonekana msumbufu, utaanza kuonekana wewe ni mkorofi, utaanza kuonekana wewe da, huyu jamaa ukiwa kwenye block, yani utaanza kuonekana ni wewe yani ai. Lakini mtu pekee ambaye hawezi kukuacha katika maisha yako ni Mungu wako Baba wa mbinguni. Yesu hawezi kukuacha hata siku moja. Hiyo sio uongo, ni ukweli. Yesu hawezi kukuacha hata siku moja, ila hawa wengine wote watakukimbia. Wengine wanakimbia hadi na wake zao, wengine wanakimbia hadi na watoto wao. Kwa hiyo hicho kipindi Mungu anakusaidia kukuonyesha pia nani mtu mzuri, nani mtu mbaya.
Ni kipindi kizuri, usikikatae hicho kipindi. Yaani usije ukawa unalialia unalaumu laumu tu, usiwe mtu wa kulaumu hicho kipindi. Hicho kipindi kipindi cha kizuri sana cha kuweza kukuonyesha hata nani mtu mzuri nani mbaya. Inakusaidia kuwapanga watu katika magrade. Yaani inakusaidia unapanga watu kwamba huyu ni wa karibu na huyu ni wa karibu karibu, lakini huyu ni wa mbali. Yaani nani ambaye utamweka karibu sana na nani utakayemweka mbali sana. Inakusaidia sana kujua nani adui nani rafiki, kwa sababu wakati wa raha wote wanakuwa wanakuchekea, wote wanakuwa wanakuchekea, wote wanakuwa wanakuchekea, lakini ukishaingia kwenye shida ndio utaona nani wa kweli nani wa uongo. Hata Yesu nakumbuka wakati wa mateso yake kuna watu walimkimbia pale, wote walimkana, hadi Paulo mwenyewe, Petro mwenyewe alimkana pale na alimwambia kabisa, lakini yote ilikuwa ni katika kujifunza. Unapofika katika changamoto unabakia wewe na Mungu wako, wewe na Mungu wako, huyo hawezi kukuacha. Kwa wote huwa wanakukimbia. Usilaumu pia kwamba mbona wamenikimbia nini, ukapata ukakuwa very disappointed. Hapana, Mungu anakufundisha, lakini utapata kuwajua wale wa karibu sana. Mimi nilipita katika changamoto, nilikuwa kwenye phone book yangu na watu zaidi ya 1500, ni wengi na watu wengi sana wapo, lakini watu wote walikimbia. Nilibakiwa na almost kama watu watano. Na katika hao marafiki walikuwa ni watatu tu, marafiki watatu, alafu wakabakia na ndugu labda, yaani nje ya ndugu, kwa upande wa marafiki walibakia watatu katika kipindi napita kwenye changamoto. Hao ndio hawakuweza kukaa mbali, walikuwa wakipiga simu asubuhi, oya vipi mzee, unaweza ukata ujala wewe bwana, hebu hapo. Kwa hao huwaga wanabakia, kuna kuwaga na destiny helpers. Alafu kingine nataka ujifunze kwamba kipindi cha changamoto pia kuna watu ambao hata ukuwaigi, yani mlikuwa mlisalimiana tu, mliongea, mlikuwa mnaongea, ukuwaigi kuwa unawasaidia kivile, ukuwaigi kuwa msaada wao mkubwa kivile, ni kwa mahusiano tu yale ya kuongea. Kuna kipindi waga hao ndio wanainuka, wanakuwa msaada mkubwa sana katika kuvusha wewe kuliko hata wale ambao ulikuwa unawasaidia sana na wewe kuwa nao karibu sana katika hicho kipindi. Ni kipindi cha ajabu mno, tunajifunza vitu vya ajabu sana hicho kipindi. Ndugu yangu, usilalamike unavyopitia katika kufundishwa, unavyokuwa katika training season ya kuendelea kuwa mkuu. Training season ya kuendelea kuwa mkuu. Ni kipindi kigumu, lakini Mungu wa mbinguni huwa anatusaidia. Kwa utajifunza aina za marafiki, utajifunza nani wazuri, nani wabaya, na utajua maadui wako ndio utawaona wazi wazi, utawaona. Kipindi hicho kila mtu anakuwa yuko busy. Kila mtu anakuwa yuko busy. Na kutamkia neema, Mungu akusaidie unapopita katika kipindi kigumu. Na kutamkia neema unapopita katika kipindi kigumu, Mwenyezi Mungu akakupe, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, akupe destiny helpers, akupe watu ambao watainuka kuweza kukusaidia, watu ambao watainuka kuweza kukuvusha katika hicho kipindi. Mungu akupe watu ambao watasimama na wewe katika hiyo changamoto zako. Mungu akupe watu ambao hawatakuwa tayari kukuacha, watahakikisha sio kwa manufaa wala kwa faida yoyote, bali furaha yao ni kuona kwamba wewe umekaa sawa na umefanikiwa. Mungu wa mbinguni akakupe hao watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo ndio vipindi ambavyo, vitu ambavyo tunajifunza katika hicho kipindi. Kuwa karibu sana na ibada, Mungu akusaidie. Lakini katika hicho kipindi unajifunza kuwa imara, imara sana. Katika hicho kipindi usikubali kukata tamaa. Unatakiwa kuwa na moyo mkuu mkuu sana, kwa sababu kazi unayoiendea huko mbeleni inahitaji wale ambao wana mioyo mikuu sana, wana moyo migumu, wako ngangari. Kipindi hicho ndicho kipindi ambacho mashujaa wanazaliwa. Hicho ndicho kipindi ambacho ushindi, unaposema ushindi, ndio ushindi sasa unaonekana baada ya kupita katika bato kali ya namna hii.
Mwenyezi Mungu wa mbinguni akaweze kukujulisha na kukufundisha, akakupitisha salama kipindi ambacho unapita katika bato, kipindi ambacho unapita katika bato, ili katika vita, ili uweze kuwa mshindi, kipindi ambacho unatengenezwa unapita katika changamoto ili uweze kuwa shujaa, uweze kuwa warrior. Mwenyezi Mungu akulinde na akakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Damu yake ikakulinde, usipate magonjwa mabaya ya kuweza kukuumiza, usipate magonjwa mabaya ambayo yataweza baada ya kutoka katika ushindi huo yakaweza kuja kusumbua huko mbeleni, hata usienjoy huo ushindi wako. Mungu wa mbinguni akaweze kulinda na akakuepushia, akalinde afya yako na ukatoke mzima ukiwa imara na ukaweze kuwasaidia wengine pia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akakulinde siku zote. Mungu wa mbinguni akakufanye kuwa kichwa na imara siku zote, akakuondolee wale marafiki wa kuweza kukatisha tamaa, wa kusema kufuru Mungu na ufe. Usikate tamaa, kuwa imara, kwa maana ushindi huja baada ya vita kali, kwa maana shujaa huja baada ya kupambana vita nyingi. Wengine wanasema nahodha mzuri ni yule ambaye amepita changamoto nyingi sana kwenye bahari, huyo ndo anakuwa nahodha mzuri. Ni kweli. Kwa hiyo shujaa siku zote huwa anatokea yule. Kwa hiyo usidhanie ulimwengu, Mungu mwenyewe hataki watu nyoronyoro, anataka watu wale ambao ni mashujaa, hataki watu wale legelege legelege, hapana. Unatakiwa uwe shujaa na imara, unatakiwa uwe shujaa na imara. Ndio maana anasema uwe shujaa na uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa, kuwa ngangari. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akulinde. Naamini ya kwamba na nitaendelea kukupa siri chache chache za ufalme, siri chache chache hadi Mungu anavyonijalia, ili uweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yamefichika, ambayo yako kama kawaida, lakini sio kawaida, ni yanaweza kuwa msaada mkubwa sana katika kuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Shujaa anatokea katika mpambano mkali. Vita ipo kwa ajili ya kutuimarisha, sio kwa ajili ya kutuangusha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.